Baba yetu Yesu Kristu apewe sifa, apewe sifa tena. Kwa majina naitwa Consolata Francis, nimeokoka na Baba yetu Yesu Kristu amekuwa mwokozi wa maisha yangu na huwa nahubiri habari njema ya nyakati hizi za mwisho. So Wakenya wenzangu, mtakapokutana na video zangu, naomba ukapate kudownload na ukapate kushare na ukapate kushare hii video kwa haraka ikaweze kufikia watu wengi ili tukaweze kuokoana na moto mkali wa jehanamu, kwa maana siku zinakaribia. Naomba ukapate usiweze kuscroll, naomba ukapate kusimama na ukaweze kunisikiliza mambo mazuri ambayo nitaweza kuwafundisha siku ya leo. Na leo ningependa kuwatajia makanisa ya shetani. Nimekuwa nikitembelea makanisa na Baba yetu Yesu Kristu alikuwa ninapotembelea makanisa, Baba yetu Yesu Kristu alikuwa amenipatia uwezo. Ninapoingia katika kanisa lolote, najua hili ni kanisa la kuabudu shetani. So leo ningependa kuwatajia haya makanisa ili mkapate kuendelea kufunguka macho na mkapate kuishi maisha matakatifu ili shetani asiweze kuangamiza kwa haraka. Mnapoishi maisha mabaya siku zote, ni rahisi sana kwa shetani kuangamiza. So naombeni mkapate kunisikiliza hadi mwisho, ili ukapate kutambua hizi siri ambazo Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunipatia za makanisa. Na ninapowatajia haya makanisa, tafadhali jambo la kwanza naomba ukapate kuwa na imani, naomba ukapate kuwa na imani na muishi maisha matakatifu. Mweke imani yenu yote kwa Baba yetu Yesu Kristo na siku zote muombe, mkeshe mkiomba ili msiweze kuingia katika majaribu na pia msiweze kutoroka kwa makanisa. Msikose kwenda kanisani ninapowatajia haya makanisa, kwa maana pia mimi hapo mwanzo nilikuwa naogopa ninapotembelea haya makanisa, lakini Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunipatia imani nzuri na nikakuwa natembelea haya makanisa bila uoga, nikieneza habari njema kwa Wakristo ambaye waliweza kuniona. Mimi nilikuwa natembelea makanisa ya Mombasa na nimetembelea makanisa mengi zaidi, na Baba yetu Yesu Kristo alikuwa ananionyesha makanisa haya ya shetani. So, na pia ningependa kutoa unabii kuhusu witnesses wawili ambao wataweza kumtumikia Baba yetu Yesu Kristo katika taifa letu la Kenya. Nitaweza kutoa unabii wa hawa witnesses wawili ambao wataweza kumtumikia Baba yetu Yesu Kristo katika nchi yetu ya Kenya. So, msidhani ya kwamba kama ufalme wa mbinguni utakuja kiasi ya kwamba watu wengi wataweza kuelewa. Ufalme wa mbinguni hautakuja kiasi ya kwamba watu wengi wataweza kuelewa. Itakuwa kama wakati wa Noa. Wakati wa Noa watu walikuwa wanafanya shughuli zao za kila siku mpaka wakati Noa aliweza kuingia katika safina na Baba yetu wa mbinguni akaweza kuokoa Noa na familia yake. Itakuwa kama wakati wa Baba yetu Yesu Kristo. Baba yetu wa mbinguni alipomtuma Baba yetu Yesu Kristo akakuja duniani ili ahubirie watu habari njema. Watu wengi hawakuweza kuamini. Watu waliweza kumsulubisha. Binadamu hawa hawa waliweza kumsulubisha Baba yetu Yesu Kristo, waliweza kumtemea mate, waliweza kumdhihaki na wakaweza kumsulubisha msalabani. Lakini nashukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kushinda vita hizi na aliweza kutufilia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. So utakaposikia habari njema siku ya leo, naomba ukapate kuikubali na ukapate kutubu kwa maana siku zinakaribia. So binadamu kiukweli kabisa huwa sio rahisi kuamini, na pia binadamu hawapendi kuambiwa ukweli, lakini naombeni mkapate kusikiliza vile Baba yetu Yesu Kristo ameweza kunituma nikapate kuja kuwaelezea habari hii njema. So tukiangalia katika kitabu cha Matthew chapter 10, Matthew chapter 10 verse 5 mpaka 6 inasema, unaweza jisomea peke yako, lakini Baba yetu Yesu Kristo alipotuma the 12 disciples aliwaambia, msiende kwa mji wowote wa Wasamaria, endeni kwa wana wa Israeli. Hawa ndio wanakaa kama kondoo ambao wamepotea. Na kweli kabisa nilitembelea makanisa mengi, kwa maana Baba yetu Yesu Kristo alitaka injili takatifu ama ujumbe huu ukaweze kufikia kwa makanisa kwanza. Na kweli niliweza kutembelea makanisa mengi sana, niliweza kutembelea makanisa mengi sana, na Wakristo ambayo waliweza kusikia habari njema. Labda wengine waliweza kupuuza, labda wengine waliona ya kwamba nimejituma. Hapana, ni Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunituma. Na siku ya Judgment Day itakapofika, mimi sijui kama nitakuwa na kosa lolote, kwa maana niliweza kuambia ukweli, kwa maana nilifanya bidii na nikaweza kutembelea makanisa mengi zaidi ya Mombasa na nikaweza kueneza habari njema kwa Wakristo. Kwa maana Baba yetu Yesu Kristo alitaka Injili takatifu ikapate kuwafikia Wakristo kwanza. Na katika kutembelea makanisa niliweza kupitia changamoto mingi sana, niliweza kupitia changamoto mingi sana. Kwingine niliweza kutukanwa, kwingine nikafukuzwa kanisani, kwingine nilipokonywa hata microphone. So nilipitia changamoto mingi sana nikiweza kuwafikia Wakristo. So tusome katika kitabu cha Revelation chapter 2 verse 2 mpaka 3, ama Ufunuo wa Yohana mlango wa pili, Ufunuo wa Yohana mlango wa pili mstari wa pili hadi wa tatu inasema, I know what you have done, I know how hard you have worked and how patient you have been. I know that you cannot tolerate evil people and that you have tested those who say they are apostles but are not, and found out that they are liars. Najua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi. Wacha tutafsiri kwa njia ya Kiswahili. Najua matendo yako na taabu yako na subira yako na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Ukawaona kuwa, maandiko yanasema ukawaona kuwa waongo. Na kweli niliweza kutembelea makanisa mengi na nikapata hawa watumishi ni watumishi wa shetani na madhabahu mingi ni za kishetani. Verse 3 inasema, you are patient and you have suffered for my sake and you have not given up. Tafsiri ya Kiswahili inasema, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Ni ukweli vile maandiko yanasema, nilipitia changamoto mingi sana, lakini Baba yetu Yesu Kristu alipitia mateso mengi zaidi ya yale ambayo niliweza kupitia. Wakati wowote mwanafunzi huwa anafurahia zaidi anapotreatiwa the same na mwalimu wake, ama mtumwa huwa anafurahia zaidi anapotreatiwa kama master wake. So niliweza kupitia changamoto mingi sana, na tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa pili mstari wa 9, Revelation chapter 2 verse 9 inasema, I know your troubles, I know that you are poor, but really you are rich. I know the evil things said against you and by those who claim to be Jews. So, but they are not. Wacha tusome tena. I know your troubles, I know that you are poor, but really you are rich. I know the evil things said against you by those who claim to be Jews, but are not. They are a group that belong to Satan. They are a group that belong to Satan. Underline hapo. So tusome kwa njia ya Kiswahili inasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la shetani, bali ni sinagogi la shetani. So kweli madhabahu mingi ama makanisa mengi yalikuwa ni makanisa ya shetani vile maandiko yanasema. Na vile maandiko yamesema, Baba yetu Yesu Kristo anasema anaujua umaskini wangu. Ni ukweli, Mimi si eti niko na tajiri, mimi ni tajiri. Baba yetu Yesu Kristo ameweza kutuma mtu ambaye mtu wa kawaida kama watu wengine. Nataka mkapate kukubali habari njema, kwa maana Baba yetu Yesu Kristo amenituma tu, mimi ni mtu wa kawaida, si eti niko na pesa mingi. Mimi tu huwa nashukuru sana Baba yetu Yesu Kristo kwa maana wakati huu bado nazidi kujaribiwa, na katika majaribu yangu mengi nimejifundisha kumtegemea Baba yetu Yesu Kristo katika kila jambo, kwa maana nimekuwa nikifanya kazi ya sales and marketing. Nilikuwa nafanya kwa na register lines za Safaricom, na register lines za Airtel, lakini nikakuja nikakuwa mgonjwa mwezi wa 7 2025, na nimekuwa mgonjwa karibia nikufe. Na mpaka wakati mwezi wa 10 2025 tarehe 25 bado huwa na limp, kwa maana ni mguu wangu ulikuwa unaniuma sana, na nilikuwa niko mgonjwa sana. Nilikuwa mgonjwa sana. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristu kwa maana aliweza kuniponya. Nimeweza kuexplain katika video yangu ingine juu ya pain ambayo nilikuwa nahisi. Nilikuwa nahisi pain nyingi sana, lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristu aliweza kunisaidia. Kwa maana katika hii duration nimejifunza kumtegemea Baba yetu Yesu Kristu kupitia rent, kupitia chakula, kupitia mavazi na kupitia watoto wangu kuenda shule, kwa maana mimi ni mama wa watoto watano na ni single mother na wote ni wa baba mmoja. So tuliweza kuseparate na baba wa watoto wangu, na pia nimeweza kutoa ushuhuda wangu katika video zangu zingine. Naomba mkapate kusikiliza huo ushuhuda, kwa maana siwezi toa huo ushuhuda hapa, kwa maana pia nataka niwafundishe ili mkapate kuelewa. So nataka niwakumbushe Wakristo wote ambao walishawahi niona. Nimekuwa nikitembelea makanisa na nilikuwa najifunga kitambaa ya white vile mnavyoniona, na nilikuwa nahubiri habari njema. So naombeni mkapate kuhold on na imani, msiweze kurudi nyuma na msiweze kuona ya kwamba nilikuwa nimejituma. Hapana, mimi sijasomea haya mafundisho, bali ni huduma ambayo Baba yetu Yesu Kristo aliweza kuniita na nikaanza kufundisha bila kwenda any Bible school. So naombeni mkapate kuwa na imani na muishi maisha matakatifu siku zote, ili mkapate kuokolewa na moto mkali wa jehanamu. Kwa maana wapendwa, watu wengi wako makanisani lakini wako na kila aina ya dhambi. Ni wakati wa kuacha dhambi, kwa maana Wakristo wanajua haki, wanajua ya kwamba wanafaa kuishi maisha matakatifu, lakini utapata Mkristo ako na kila aina ya dhambi. Na sisi ambao tunajua haki itakuwa ni mbaya zaidi kuliko yule mtu ambaye hajui haki. Na adhabu yetu sisi Wakristo itakuwa mbaya zaidi kuliko yule ambaye hajui haki. So ni vyema mkapate kuishi maisha mazuri, msiishi maisha ya kuwa moto ama baridi. So sasa ni wakati wa kuinyosha njia yenu na kumrudia Baba yetu Yesu Kristo ili akaweze kuokoa na moto mkali wa jehanamu. So nataka nitaje makanisa haya ya shetani ambayo niliweza kuyatembelea na mkapate kujua hizi siri. Mtaweza kuelewa hizi siri zaidi na zaidi mtakapo kuanza kutazama video zangu zote ambazo nimeweza kufundisha. Acha tuendelee. Acha nitaje, kuna kanisa la New Life Mombasa. Kanisa la New Life Mombasa, hili ni kanisa la Pastor Ezekiel Odero. Hili ni kanisa la Pastor Ezekiel Odero. Hili ni kanisa la shetani, na nataka mjue ya kwamba unabii huwa unanunuliwa. Na mtu yoyote ambaye hana hofu ya Baba yetu wa mbinguni anaweza lipwa na akafanya kitu chochote kile. Lakini mjue ya kwamba hawa ni manabii wa uongo. Ndio maana huwa wanadanganya watu, tunawaombea, lakini kila wakati watu hawawezi kutoka katika ile hali. Na mtu yoyote ama hawa manabii sana sana huwa wana record. Inaweza kuwa jambo limetokelezea, maybe limetokezea kwa nchi yetu ya Kenya. Unaweza pata mtu labda ndio ana record na atumie wengine na ajifanye ni unabii wa ukweli ama unabii umetimia. Hapana. Nataka mkapate kujua siku ya leo huu unabii ambao nawatolea Baba yetu wa mbinguni ataweza kuutimiza, ambao ninaweza kuwatolea siku ya leo juu ya hawa witnesses wawili ambao nataka niwafichulie, ambao nataka kuwapatia unabii wao siku ya leo. So hili ni kanisa la shetani. Na pia kuna kanisa la Prophet Awor ambalo liko Bamburi Mombasa. Ili pia niliweza kutembelea na waliweza kunikataza kuhubiri habari njema. Na nilipotembelea kanisa la New Life, wakati huo lilikuwa Majaoni Shanzu. Wakati huo Pastor Hezekiel alipojua nataka kuelezea Wakristo ukweli huu, aliweza kunipokonya microphone na nikaweza kuaibika mbele ya Wakristo, lakini baba yetu Yesu Kristo yuko na aliona hiyo siku. So mkapate kujua ni hawa manabii wa uongo na mwache kudanganywa na hawa manabii wa uongo. Kuna kanisa la SDA Bamburi karibu na Vescon 2, ili pia niliweza kutembelea, na kuna Neno Evangelist karibu na JCC Buxton. Hapa ni Bishop James Maina, Bishop James Maina. Na kuna kanisa la UAPC, Youth Africa Pentecostal Church, ili liko Jomvu Mikanjuni, karibu na petro hapo nje before ufike kuna kwaga na ka petrol station kadogo. Alafu pia before ufike kanisa la huyu mama ambaye ni anaitwa Pastor Joy, kuna shule ambao pia iko na kanisa, alafu kanisa lake liko hapo nyuma. So mjue pia huyu ni nabii wa shetani, si pastor wa ukweli na anadanganya watu, ni false prophet. So false prophetess ni mwanamke, hii ni kanisa la mwanamke. Na kuna kanisa la ATG kwa barabara ya Pastor Lai, kwa barabara ya Pastor Lai anaitwa Pastor Ruben Nyoike. Na nataka nikapate kuambia ya kwamba mimi vile mnanitazama sina pesa, na hawa ni watu ambao wako na pesa. Hawa ni watu wanaweza fanya jambo lolote kwenda kinyume na mimi, lakini mjue ya kwamba mimi ni baba yetu Yesu Kristo ameweza kunituma na hakuna jambo ambalo wanaweza kunifanyia, kwa maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani yao. So naombeni mkapate kujua huu kweli na mkapate kufunguka macho. So na haya makanisa pia yako na branches, branches nyingi. Nikishataja haya makanisa mjue kuna haya makanisa huwa yanazaa, unapata kuna branch moja Nairobi, kuna branch nyingine na Nakuru. So haya ni makanisa ya shetani. So kuna Jesus Celebration Center, huyo ni Pastor Wilfred Lai liko Bamburi. Pia huyu ni pastor ama ni pastor wa uongo na amekuwa akidanganya watu. Kuna Heavenly Jerusalem karibu na Naivas, Heavenly Jerusalem karibu na Naivas Bamburi la Pastor Zebedayo Ikutu. Na kuna kanisa la Uzima Teletele karibu na Naivas Bamburi opposite Heavenly Jerusalem, pia hili ni kanisa la shetani. Siloam Ministries Bamburi niliweza kutembelea la Pastor Jane Kiema, lakini aliweza kukufa. Hili pia ni kanisa mojawapo la shetani. Sijui sahii ni nani ambaye anahubiri mahali pale. Kanisa la Safina Kilifi, hili ni la Victor Kazungu. Victor Kazungu pia huyu ni nabii wa shetani. Prophetic Embassy kwa Bulo Bamburi pia niliweza kutembelea. Anajiita Prophet William Prince, pia mjue ya kwamba huyu ni nabii wa shetani. Before ufike Prophetic Embassy kuna kanisa ambalo niliweza kutembelea hapo, pia mjue hili ni kanisa la shetani. Kuna Agape Chapel Bamburi, anajiita Pastor Peter Njogu. Kuna Elim Church Kadzandani Bamburi, huyu anaitwa Pastor Rosalia. Kuna RGC Redeemed Gospel Church Kiembeni Bamburi, anajiita Apostle Mutuku, anajitanga Apostle na anaitwa Mutuku pia. So kuna Jehovah Witness pia niliweza kutembelea karibu na kanisa la Pastor Owuor, ili pia ni kanisa la shetani. Kuna Baptist kwa Bulo Bamburi pia niliweza kutembelea. Kuna Kisima cha Neema, Kisima cha Neema kwa Mary Kagendo niliweza kutembelea hao Wakristu na nadhani ya kwamba waliweza kuniona mahali pale. So mjue ya kwamba huyo pia ni nabii wa shetani, mwache kudanganywa. Kuna Kisima cha Neema Jomvu Mikanjuni pia niliweza kutembelea, muweze kujua huyo pia ni nabii wa uongo. Na so nimeweza kutembelea makanisa mengi sana. Mengi sana upande wa Jomvu Mikanjuni, niliweza kufika pia Mazeras, niliweza kufika pia Mikindani, niliweza kufika pia Changamwe na niliweza kwenda Mtwapa. So ni makanisa mengi ambayo niliweza kutembelea. Hawa Wakristo ambao waliona nikihubiri, tafadhali, mimi sijui kama siku ya Judgment Day nitakuwa na Baba yetu wa mbinguni ataweza kunihukumu kwa namna yoyote, kwa maana niliweza kuambia ukweli ambao niliweza Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunipatia.
So huduma yangu ni Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunipatia bila kuisomea, na nilipokuwa kwenye maombi niliweza kusikia sauti ikiniambia, ambia watu wangu watubu, siku zinakaribia. So Wakenya ambao mnanitazama, ni wakati wa kutubu na kuacha dhambi, kwa maana mbele yetu kuna moto mkali wa jehanamu. Ni wakati wa kumake peace na Baba yetu wa mbinguni na kumrudia. Baba yetu Yesu Kristo hajatupatia kazi ngumu, ametupatia tu kazi ya kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu ili sote tukapate kurithi ufalme wa mbinguni. Na pia Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunifichulia siri mingi, naombeni mkapate kutazama video zangu. Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunifichulia siri ya huduma namba, Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunifichulia siri ya makanisa, vile anavyomtumikia shetani, our false prophets, signs za devil worshippers makanisani. Ninapoingia kanisa najua hii kanisa ni ya shetani. Na kuna siri ya coronavirus ambayo ilikuja duniani, na pia kuna siri ya pesa mpya ya Kenya ambayo iliweza kubadilishwa na serikali 2019, na pia kuna siri ya bendera zote ambazo za dunia nzima ambazo zinapatikana pale Kibarani Mombasa. So utakapokutana na ujumbe, naomba ukapate kumrudishia Baba yetu shukrani, kwa maana Baba yetu Yesu Kristo amependa taifa la Kenya sana na ameweza kuchagua our witnesses wawili ambao wataweza kusimama mbele zake katika taifa letu la Kenya. So ukikutana na ujumbe, tafadhali naomba ukapate kushukuru Baba yetu Yesu Kristo ukiwa katika sala. Na pia huwa sihubirii wa Kristo peke yake, huwa kile ambacho kinatendeka makanisani ndio kinatendeka katika misikiti. So naombeni Waislamu mkapate kujiweka tayari na mkapate kumrudia Baba yetu Yesu Kristo, kwa maana ndio njia pekee ya kuweza kumfikia Baba yetu wa mbinguni na ndio njia pekee ya kuweza kuurithi ufalme wa mbinguni. So ni bora mwache kumfuata Muhammad, ni bora mwache mkapate kumrudia Baba yetu Yesu Kristo ili akapate kuokoa na moto mkali wa jehanamu. Na tukiangalia katika kitabu cha Matthew chapter 24, Matthew chapter 24 verse 14 inasema, and this good news about the kingdom will be preached through all the world from our witnesses. Not acha tusome tena. And this good news about the kingdom will be preached through all the world for a witness to all people, and then the end will come. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. So nataka kutoa huu nabii juu ya witnesses wawili. Na tafadhali siongei mambo yangu, na pia sitaki nijisifu kwa njia yoyote, bali nataka mkubali habari njema ambayo Baba yetu Yesu Kristo ameweza kunipatia, na siku zote mkapate kujitayarisha. Na pia before nitoe huu nabii wa hawa witnesses wawili, nataka tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 1 verse 3 inasema, happy is the one who reads this book, and happy are those who listen to the words of this prophetic message and obey what is written in this book. For the time is near when all these things will happen. Heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. So huu ufunuo uko katika kitabu cha Revelation chapter 1 verse 4, ama Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 4, kuhusu makanisa saba. Kuhusu makanisa saba ambayo yametajwa katika Biblia Takatifu. Labda uwe unasoma Biblia Takatifu na hujui maana ya haya makanisa saba, so naomba ukapate kujua maana yake. Ukapate kujua maana ya haya makanisa saba siku ya leo. From John to the seven churches in the province of Asia. Acha tuendelee. Tulikuwa tunasoma Revelation chapter 1 verse 4. From John, kuna kitu inanisumbua sijui kwa nini.
Shetani hataki ujumbe ufikie watu. Kuna kitu imeanza kunisumbua, lakini damu ya Baba yetu Yesu Kristo itaweza kunitakasa. Damu ya Baba yetu Yesu Kristo itaweza kunitakasa na kunisaidia nikapate kusema huu ukweli. Kuna kitu inanisumbua katika koo langu, kuna kitu inanisumbua, nasikia kitu inanifuria hapo. Lakini Baba yetu Yesu Kristo ataweza kunisaidia nikapate kuendelea na nikapate kumaliza. So tusome kitabu cha Revelation chapter 1 verse 4. Inasema, from John to the seven churches in the province of Asia, grace and peace be yours from God, who is, who was, and who is to come, and from the seven spirits in front of his throne. Yohana kwa yale makanisa saba. Nasikia kitu inafura, nasikia kitu inafura kwa koo yangu. Revelation chapter 1 verse 4 inasema, Revelation chapter 1 verse 4 inasema, from John to the seven churches in the province of Asia, grace and peace be yours from God, who is, who was, and who is to come, and from the seven spirits in front of his throne. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko, aliyekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. So haya makanisa saba vile yameweza kutajwa katika Biblia Takatifu, hawa ni watu ambao Baba yetu Yesu Kristo amewachagua ili waeneze habari njema kote dunia nzima. Na katika hawa witnesses saba kuna wawili ambao wako katika nchi yetu ya Kenya ambao nitaweza kuwataja siku ya leo. So na unabii wa mashahidi wawili, unabii wa mashahidi wawili, nataka tuweze kusoma kwanza Biblia ili nikapate kuwatajia. Tuangalie katika kitabu cha Revelation chapter 11 verse 3 mpaka 14 inasema, I will send my two witnesses dressed in sackcloth, and they will proclaim God's message during those 1260 days. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hali wamevikwa magunia. Nataka muunderline hapo. Verse 14 inasema, verse 4 inasema, the two witnesses are the two olive trees and the two lamps that stand before the Lord of the earth. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Verse 5 inasema, if anyone tries to harm them, fire comes out of their mouth and destroy their enemies. And in this way, whoever tries to harm them will be killed. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. So huu ni unabii ambao bado hujaweza kutimia, lakini Baba yetu Yesu Kristo ataweza kufanya utimie. Verse 6 inasema, they have authority to shut up the sky so that there will be no rain during the time they proclaim God's message. They have authority also over the springs of water to turn them into blood. They have authority also to strike the earth with every kind of plague as often as they wish. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya katika siku za unabii wao, nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Baba yetu Yesu Kristo akapate kusaidia huu unabii ukapate kutimia. Verse 7 inasema, when they finish proclaiming their message, the beast that comes up out of the abyss will fight against them. He will defeat them and kill them. Hata watakapo umaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua.
Verse 8 inasema, and their bodies will lie in the streets of the great city where their Lord was crucified. The symbolic name of that city is Sodom or Egypt. Na mizoga yao itakuwa katika njia ya ule mji na mizoga yao itakuwa katika mji ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena na hapo Bwana wao aliposulubiwa. Verse 9 inasema, people from all nations, tribes, languages and races will look at their bodies for 3.5 days and will not allow them to be buried. Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataitazama mizoga yao siku tatu unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Verse 10, the people of the earth will be happy because of the death of these two. The people of the earth will be happy because of the death of these two. They will celebrate and send presents to each other because those two prophets brought much suffering upon the whole human race. Nao wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia na kupelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakaao juu ya nchi. Verse 11, after 3.5 days, a life-giving breath came from God and entered them, and they stood up, and all who saw them were terrified. Na baada ya siku hizo tatu unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Verse 12, then the two prophets heard a loud voice say to them from heaven, come up here. And their enemies watched. As their enemies watched, they went up into heaven in a cloud. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikawaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Tuendelee. At that very moment there was a violent earthquake. A tenth of the city was destroyed and 7,000 people were killed. The rest of the people were terrified and praised the greatness of the God of heaven. Na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu 10 ya maji ikaanguka. Wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, na waliosalia wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbingu. The second horror is over, but the third horror will come soon. Ole wa pili umekwisha pita, tazama ole wa tatu unakuja upesi. So acha niwatajie hawa witnesses wawili. Mmoja ni anaitwa Juliet. Juliet bado hajaweza kufunguka, lakini ataweza kumtumikia Baba yetu Yesu Kristu. Juliet sahii bado anaendelea na shughuli zake za kila wakati za kutafuta maisha yake, na bado sidhani kwamba ameweza kusomea, ameenda Bible school kwa maana ni kazini yangu, lakini nazidi kumwombea sana Baba yetu Yesu Kristo akaweze kumfungua na Baba yetu Yesu Kristo akapate kutimiza huu nabii. Na pia wawili ni mimi ambao naitwa Consolata. Wapili ni mimi. Na mimi Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunifichulia mambo mengine nikiwa mdogo sana. So acha niwatolee hizi siri, haya mambo ambayo Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunifichulia. Mimi nilipokuwa nakuwa sikuwa najua kama niko na huduma mbele yangu. Nimekuja kujua niko na huduma nilipokuwa mtu mkubwa. Na Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunionyesha mambo nikuwa mtoto mdogo, na wakati huo sikuwa naweza kuelewa. Acha niwatolee, kuna wakati mmoja niliweza kuota ndoto nimechukuliwa na ndege wawili na wakanipeleka huko juu mbinguni, na wakaweza kuniuliza unaona nini? Na kiukweli niliweza kuona maji ya blue sana, ama maji ambayo yametulia, na nyasi zimeweza kutokezea, nyasi za green sana zimeweza kutokezea. Hayo maji yalikuwa ni maji mazuri sana, na wakaweza kuniuliza tukuachilie? Nikawaambia hapana, na hivyo ndo nikaweza kushtuka katika usingizi wangu. Lakini nilipogundua niko na huduma, niliweza kutambua Hii ndoto, hao walikuwa ni malaika ambao walikuwa wamenipeleka juu mbinguni, lakini nimeweza kupitia, waliponiuliza tukuachilie, nikawaambia hapana. Nimeweza kupitia majaribu mengi zaidi. Katika majaribu yangu nimejaribiwa sana na challenges mingi ziliweza kunianza nikiwa mtoto mdogo. Nashukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana nilikuwa na ugonjwa wa throat cancer na akaweza kuniponya. Nilikuwa na kifafa, nilikuwa naanguka, nilikuwa siwezi kusimama kwa muda mrefu. Nashukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kunipigania nikapona. Nilikuwa na ugonjwa wa high blood pressure. Maisha yangu mengi yamekuwa fight after fight after fight, lakini Baba yetu Yesu Kristo ameweza kunitetea na kunipigania. Naombeni ukapate pia kutazama testimony yangu na mtaweza kuelewa zaidi. Na pia nilikuwa mdogo, Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunipatia hii ndoto, lakini sikuweza kuielewa. Laiti ningeweza kuielewa jamani, ningeweza kuombea wale watu, kwa maana ni watu wengi ambao walikufa. So niliweza kuona ndoto, niliweza kuota, naona ndege inawaka moto sana, na moto I mean ndege inawaka moto na inaanguka yale mabawa zake. Na mimi nilikuwa nimelelewa nilikuwa niko kijijini, nilikuwa nimelelewa maisha yangu mostly nimelelewa kijijini. Sikuwa najua kwamba ndege ikianguka inawaka moto na watu wanaweza kufa. So mimi katika hiyo ndoto nilikuwa najiambia naenda kuokota pesa, nasikiaga watu wakipanda ndege wako na pesa. So katika hiyo ndoto nilikuwa najiambia naenda kuokota pesa. Lakini nilipofika nilipata hiyo ndege imechomeka na sikuweza kuona hata pesa yoyote. So na Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunisaidia. Mimi nilikuwa mdogo wakati huo, na akaweza kunikutanisha na huu ujumbe, na nikaweza kusikia kwa redio ikitangaza kuna ndege imeanguka na imeweza kuua watu wengi sana. So hiyo ndege iliweza kuanguka na ikaua watu wengi sana sana sana. So wakati huo mimi ningeweza kujua kweli, ningeweza kuwaombea, lakini haya ni mambo ambayo Baba yetu Yesu Kristo alikuwa ananionyesha nikiwa mdogo na sikuweza kuelewa. So na pia kuna wakati nilikuwa na I think nilikuwa nacheza na nikaona upepo, ule upepo wa round kitambo ulikuwepo, unaitwa upepo wa kisulisuli. Ule upepo wa round, I think nilikuwa nacheza nikaona huo upepo umezunguka na ukachukua karatasi nyeupe. After kuchukua ile karatasi nyeupe, mimi nikaweza kusimama, nikaangalia hiyo karatasi, nikaiangalia, nikaiangalia mpaka ikaenda ikatokomea mawinguni. Kweli niliweza kuiangalia kwa muda, niliweza kutake muda wangu na nikaiangalia na ikaweza kwenda kutokomea, ikatokomea mawinguni. So haya ni mambo ambayo nilikuwa nataka mjue ya kwamba sio mimi nimeweza kujiita, bali ni Baba yetu wa mbinguni ameweza kuniita. Vile maandiko yamesema, hawa manabii wataweza kufa kwa siku for 3.5 days, na wataweza kusikia sauti ikitoka mbinguni ikiwaambia pandeni huku. So hivyo ndio tutaweza kufa. Na watu wa duniani watakataa kutuzika, na Baba yetu wa mbinguni ataweza kuweka uhai ndani yetu, na hivyo ndio tutaweza kwenda, tutaweza kuchukuliwa mawinguni, Baba yetu akipenda na Baba yetu akiweza kunishindania vita hizi. So ni hayo tu kwa leo, mkapate kujitayarisha siku zote na kujiweka tayari, kwa maana siku zinakaribia. Naombeni mkapate kushare hii video yangu ikaweze kufikia watu wengi zaidi na zaidi. Amen.